Ibenge ni mwalimu mkubwa. Ibenge Yanga ikiwa kwenye peak ameshaisumbua, no doubt. Ibenge Simba ikiwa kwenye peak kashaisumbua. Ibenge aliitia Simba 5 akaja akapigwa 2-1 comeback hapo ya kina Clatous Chota Chama. Simba anaelekea hatua ya robo finali kutoka kwenye makundi, sawa? Kwa tunamfahamu Ibenge, mwalimu bora sana, moja kati ya walimu bora Afrika. Mwalimu ana uwezo wa kukuza, kuboresha na kukuza vipaji. Tunafahamu amewahi kuwa na kikosi bora sana cha kwake yeye katika karia yake, mimi ninachokifahamu. Inawezekana vingine Belouizdad sijui nini, RS Berkane, sijui alienda Al Hilal Omdurman, ila kwangu mimi nilichoshuhudia Ibenge kakipambana nacho mpaka kimekuwa kikubwa na Afrika tukawajua ni hawa hapa. Bangala, Makusu, Tonombe Mukoko, Fabrice Luamba Ngoma huyo aliochezea Simba baadaye, Tuisila Kisinda, Jesus Ducapel Moloko, Juma Shaban na wengineo wengi sana kina Ngoma hao nimewataja, si ndio? Hawa wachezaji walipikwa, waliandaliwa na Afrika ikaamini ni wakubwa, na wengi wao walipita hapa Tanzania. Ibenge na crew yake, Raul Shungu, Zahera, wote hao ni washikaji zake. Wana mitaala mizuri sana ya kuboresha na kukuza vipaji. Sio kama unanielewa vizuri. Umo mikononi mpita wachezaji wengi. Tataja hapa tutachoka. Ibenge ana uwezo wa kuifanya timu ya kawaida ikawa timu kubwa. Al Hilal Omdurman pakulala nchini kwao walikuwa hawana. Walikuwa wanaishi kwa kutangatanga, nchi hii nchi hii, wanaomba tu bana, naomba tuwe home hapo. Washakuja mpaka hapa Tanzania. Ibenge lakini aliweza kuipiga Yanga na akaenda hatua ya robo finali. Kwa nadhani unaelewa ni mwalimu wa aina gani. Ila sasa hawa wachezaji wa kuwatuma hiyo kazi anao.
Turudie hapo, wachezaji hiyo kazi.
Wa kuwatuma umo vyumbani wakaifanya hiyo kazi anao. Inawezekana wapo wana utoshelezo wa kuizidi idadi ya huku. Huku umeona mpaka wanasema Okello watakosa nafasi. Just imagine. Diarra achezi leo, naongelea tu ukubwa wa Yanga. Kule kuna Yao Kouassi, lakini yuko na Israeli Mwenda. Sio kama naeleweka. Huku kuna Baka, mimi ni Boka, yuko na Shabalala.
Naeleweka.
Jamani, naogopa mimi hapa. Mabeki wakati wote ndo wanaotumika national team. Yaani mpaka Gamondi ikabidi achezeshe wote, maana hajui acheze 4 na 5 yupo kachezesha wote watatu.
Wakina Baka hao
Sijui tu alikuwa anawapanga, lakini wote watatu tuko naona ndani.
naona
Umeelewa eh? Lakini ana namba 6 umemtaja hapa Balakonte, Azizi Andambwile. Hao wote namba 6. Lakini ana Duke Abuya ambaye yuko moto kweli kweli. Haya, Mudathiri haya basi, Kouma, si ndio? Na Dumbia yupo. Leo hii tayari kaongezeka Okello Alan kule juu, Max Nzengeli, Faridi Musa, Mzize, Pacome, Ekua, Edmundi, sijui yule alotoka Emmanuel, sijui bado yule mwingine tena alofunga goli akiwa Tabora United, Chikola Ofen, Dube, sijui nini, lele lele lele.
Mwanengo
Yani balaa, wachezaji ni wengi. Kuna timu bora na klabu bora. Yani kuna kikosi bora na timu bora.
bora.
Timu bora ni ile ambayo ina vitu vingi kwa wingi na options za kuweza kuchagua. Kikosi bora ni ile first 11 ambayo akikosekana mtu mnasema du, sasa leo itakuwaje? Umeelewa? Yanga kwa sasa ina timu bora Afrika Mashariki na Kati. Kwa nini? Ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika ni Ligi Kuu Tanzania Bara. Nani anaiburuza?
Yanga Afrika
Nani anamweza Yanga katika hiyo ligi miaka 4? Huyo mpinzani wake anaburuzwa week in, week out, day in, day out, asubuhi, mchana na jioni.
na washakubali
Na acha na hiyo, tuache breakfast, tuache lunch, tuache dinner, tuchukue supper, tuchukue brunch, tuchukue sijui na ile ingine dessert. Yani milo yote, milo 6 kwa siku. Mwanadamu anatakiwa kula milo 6.
Kwa siku.
Yes, sio mitatu. Mitatu ni maisha ya kawaida.
Hali ya chini 6.
Milo inatakiwa iwe 6, yote milo 6 mfululizo mtu kapigwa. Mtu ambaye kwenye ranki za CAF yupo top 5, huyo mtu anaburuzwa asubuhi kabla ya mchana, mchana kabla ya jioni, jioni, usiku. Yani anagongwa ngwi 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 6 mfululizo. Akutane naye ligi, Akutane naye ngao ya jamii, akutane naye anagongwa tu. Umenielewa pointi yangu?
Nakuelewa.
Sasa huyu mtu ana mchezaji ambaye anaitwa Pacome. Pacome sio nyota tu wa ligi yetu, yaani anatamba mpaka michuano ya Afrika.
X factor.
Ukimweka klabu bingwa Yanga wakimtumia anafanya vizuri, na sio kwa kubahatisha. Katoka kuwapa alama moja Yanga na Medeama, karudi Benjamin kawapa alama moja na Al Hilal, nini Al Ahly, timu bora Afrika. Huo ndo mwendelezo unaita consistency. Umeelewa vizuri?
Nimekuelewa.
Yes. Swali lingine.
Turejee kwa Simba. Kuna kipindi tulikuwa tunazungumza kusema kwamba wachezaji ambao walikuwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ni kama hawana quality. Baada ya mechi kumalizika ya nusu finali, kocha wa klabu ya Simba Steven Barker akasema kwamba Simba ana uhitaji katika maeneo haya manne ambayo ametaja, eneo la goalkeeper, beki wa kati na kiungo mchezeshaji. Kwa hii kauli ya Steven Barker kwa
Anza tena kipa.
ataja eneo la goalkeeping, beki wa kati na kiungo mchezeshaji katika kikosi chao kwamba wale hawana, yani alisema kwamba wapo daraja C. So B ni daraja C ambapo ni la chini kabisa. Juu ya hilo mlipokeaje?
Kiungo mchezeshaji kwa maana tunasema playmaker, X factor wa timu. Anaweza aka create nafasi, anaweza akaicommand timu kutafuta matokeo, anaweza akafanya lolote zuri kubwa na lolote, si ndio? Fadlu aliwaambia kuwaambia alivyotoka Misri.
Aliwaambia
Haya, tuanze sasa kwenye mahitaji ya Beka.
Beka
Mwaka jana Simba iliongeza wachezaji 6 kama si 7 kikosi cha kwanza ambao ni wapya. Narudia kwa mara ya mwisho leo. Msimu wa 24-25 kocha Fadlu Davids aliongeza wachezaji 6 ama 7 kikosi cha kwanza cha Simba. Kikosi sio timu.
kikosi cha kwanza
Kumbuka nina kauli ya neno kikosi na nina timu.
na timu
Ndio tofauti ya timu bora na kikosi bora.
na kikosi bora
Alimleta Simba, walimleta Kamara akaingia kwenye kikosi directly.
sahihi.
Alimuongeza Abdurazak Hamza directly. Kulikuwa na Karabu sijui ambaye alikuwa anacheza yeye na Shemalon wanapokezana hivi kama namba 5.
Klabu cha
Alimuongeza Kagoma. Aliongezwa Janchazi Ahoua. Aliongezwa Elia Mpanzu Kibi Sawala. Aliongezwa nini Christian
Hotel
Leonel Ateba. Wachezaji wangapi hawa? 7 kikosini, sio kwenye timu. Ndio maana Kamara yupo
majeruhi
majeruhi. Sasa ambaye hakuwa mpya kikosi hicho, ndio nakwambia kuna kikosi na nini na timu.
na timu
Huyu kwenye timu alikuwepo mwanzoni ile ya Patrick Aussems. Shabalala yupo,
Yanga Afrika
Abdurazak yupo,
majeruhi
Chemaloni Fondo yupo, Kagoma ni huyu wa msimu jana ni huyu,
hayupo Kameruni, sio huyo,
Fabrice Luamba Ngoma yupo, Ateba yupo, Elia Mpanzu Kibi Sawala ni huyu, Janchazi Ahoua ni huyu, yupo Fadlu mwenyewe.
hayupo, sio wa sasa, sio wa sasa hivi, kaondoka.
Sasa vitu 10 havipo pamoja na benchi lake la ufundi. Hiki ni kikosi. Ingekuwa timu bora, ingekuwa mwaka huu tusingeona mapungufu.
Timu bora.
Ndio maana aliondoka Nabi, kaja Gamondi. Oh. Kaondoka Gamondi.
Turudie hapo.
No. Ndio maana aliondoka Nabi, kaja Gamondi. Oh. Kaondoka Gamondi, kaja Ramovic. Oh. Kaondoka Ramovic, kaja Amdi. Oh. Hiyo ni timu bora. Imetengenezwa project na Nabi 4 years back. Mwalimu akija anaingiza falsafa tu walete, falsafa tu walete, falsafa tu walete. Hizo ni resources. Na ndio maana wao Yanga pia walivyobadilisha hizo resources, Azizi hayupo, Aucho hayupo, umenelewa eh? Mudathiri achezeshwi, Baka sijui unga unga mwana achezeshwi. Waliumba Yanga na Folz hawakuyumba.
Waliomba
Alivyokuja kocha huyo mwingine akawatumia wale wachezaji wale wale kina Duke, kina Mudathiri, kaula hajaula. Hiyo ni timu bora.
Kaula pointi.
Timu bora haiguswi.
Usiharibu ambapo hapajabomoka. Kama haijavunjika usifixed,
Kama haijavunjika
usijaribu kurekebisha, iache kama ilivyo, wewe jazia jazia tu nyama.
sahihi. Kama wanavyofanya
Yes. Lakini Folz aliondoa kikosi cha kwanza chote, kakiparagua paragua, mara siku Bakari Nondo sijui Asinki, mara sijui ameanza nani, mara sijui Andabwile midfield yeye oh.
alikuwa na Aziz Andabwile
Lakini alivyorejesha wenyewe kina Max, kina Pacome, walivyorudi kina Mudathiri, kina Duke Abuya, kina Baka, kina Dickson, oh.
Alama 4 klabu bingwa.
Hiyo ni timu. Timu huwa inajengwa, kikosi huwa kinakuja, ndio hiyo class is permanent, form is temporary. Kwa kikosi bora kinaweza kikaperform lakini kikakosa mwendelezo, hapo hakuna class. We good? Hebu ni ndio, hebu ni sio? Sema hebu ni ndio.